Yo, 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 what's up Tanzania? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya ku unlock the information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, tukiwa tunaachia kazi kali kama hizo unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. Najua kabisa unafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa anafanya 40 ya mwanae ambaye anafahamika kama Nasibu Jayala, mtoto ambaye amemzaa yeye pamoja na Tanasha Donna all the way from 254 Kenya. Na iliweza kwenda poa kabisa kwa sababu ilizuliwa na watu tofauti tofauti, na sababu ilizuliwa na watu tofauti tofauti, na watu wengi waliweza kusema kwamba imekuwa ni pati bora kabisa kuwahi kufanyika kule Madale. Hasa baada ya Diamond kufanya hiyo party ya mwanae ameweza kutuzawadia ngoma kali mapema hii leo. Tunafahamu kwamba Diamond waga ni mtu ambaye anaanza kupromote ngoma zake, lakini imekuwa tofauti tofauti kabisa kwa huu wimbo ambao ameurelease siku ya leo ambao unajulikana kwa jina la Sound. Najua kabisa unafahamu kwamba Diamond leo kaachia ngoma. Kama ufahamu utakuwa hujachelewa sana, kwa sababu ni video fulani ambayo ameweza kuiachia mapema hii leo. Amemshirikisha mwanadada kutoka nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Teni. Kila mtu anaweza kujiuliza kwamba Teni ni nani? Teni ni mtu gani? Teni anatokea nchi gani? Historia fupi ya Teni. Teni alizaliwa 12 Disemba mwaka 1992. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huyu mwanadada ana umri wa miaka 26, lakini tofauti na muonekano wake anavyoonekana katika ile video na sehemu tofauti tofauti ambapo alikuwa akionekana, anaonekana kama ni mtu mkubwa hivi, lakini ana umri wa miaka 26 tu na amekuwa ni msanii mkubwa nchini Nigeria kutokana na ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya na albamu yake ambayo iliweza kumtambulisha na kumweka juu, albamu ambayo inajulikana kwa jina la Billionaire. Kwa hiyo Teni ni star mkubwa nchini Nigeria, anajulikana. Ukiwataja wanawake 10 ambao wanafanya poa kabisa nchini Nigeria, huwezi ukakosa kumtaja mwanadada Teni. Tunafahamu kabisa Diamond Platnumz kwamba ni mfanyabiashara, ni artist ambaye anajua watu wake wanahitaji kitu gani. Amekuwa akichanganya dance sana katika zile video ambazo amekuwa akizitoa sasa hivi na zimekuwa zikifanya poa kabisa. Kwa hiyo Diamond ameona sio kesi, akaenda kambeba Teni all the way from Nigeria, akaweza kumweka katika ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Sound na inafanya poa kabisa. Sasa mpaka sasa hivi naingia mitamboni, ngoma ilikuwa imetazamwa na watu 92,000, ilikuwa imelaikiwa na watu 8,900, ilikuwa imechangiwa na maoni au walikuwa wametolea comment watu 2,100 na walikuwa wameikataa au wamedislike watu 326. Hii inaonyesha ni jinsi gani Diamond ni msanii mkubwa kabisa, anaachia ngoma bila promotion, lakini inaweza kutembea, kuwekewa comment tofauti, kulaikiwa na watu wengi kuweza kuiview sehemu tofauti tofauti ambapo inakuwa ikipatikana. Lakini imeonekana kuna makosa kidogo katika video ya Diamond ambayo ameweza kuiachia, inajulikana kwa jina la Sound pamoja na Teni. Kama umebahatika kuona ile video utakuwa umeona kwamba mwanzoni wameandika kwamba video imedirectiwa na director all the way from Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Momusa. Lakini ukiangalia mwishoni wamekuandikia video imedirectiwa na Kenny. Kwa hiyo Watanzania wameweza kwenda mbali na kujiuliza, je, hii video nani kaidirect? Ameidirect Kenny au kaidirect Momusa? Lakini Watanzania ambao wanajua kuchambua mambo wamesema kwamba hii video kaidirect director Momusa, lakini Kenny kwa sababu hajapata jina kubwa Afrika wanamtafutia jina, ndio maana jina lake limeandikwa kule mwishoni mwa video kwamba directed by Kenny. Hivyo nadhani utakuwa umeweza kuona hilo kosa ambalo limefanyika katika video. Na Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba ile video ya Diamond imeweza kupromote style nyingi ambazo zinatokea katika nchi ya Nigeria tofauti na kupromote style za nyumbani. Kwa mfano, style kama shakushaku, style kama shock, style kama soko zimeweza kuweza kupromotiwa katika ngoma hiyo, tofauti na style za nyumbani kama kiduku haijaweza kuonekana, mangu mangu hazijaweza kuonekana, ndio that. Kwa hiyo wameweza kwenda mbali wa Tanzania kusema kwamba Diamond amekosa uzalendo katika hili. Ameshindwa kupromote hata style ambazo zimeoriginate kutoka Tanzania, style fulani ambayo tunaifahamu imeoriginate Tanzania kama kiduku, kuweza kuipeleka worldwide, kwa sababu ile ngoma inaenda kutazamwa na watu tofauti tofauti ambao wanapatikana ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Watanzania wameweza kusema ni kosa mojawapo ambalo limefanyika katika video hiyo ambayo Diamond amemshirikisha Teni all the way from Nigeria, na ngoma imeachiwa leo na ngoma inafanya poa kabisa, inaenda kwa jina la Sound. Najua na maoni yako, utaniwekea maoni kwenye comment section. Boom shakala.